Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia sasa hivi analiongoza pia kombe la Mapinduzi Cup, pia kwenye kombe la FA kwa upande wa Tanzania ameweza kuchukua mara mbili mfululizo, lakini pia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika aliweza kuishia hatua ya robo fainali, lakini safari hii mambo kidogo yakuwa mazuri, akaingia kombe la shirikisho ambako huko amezidi kuendelea kung'ara baada ya kuweza kumuondoa Red Arrows na kuweza kufanikiwa kuingia hatua ya makundi. Hatimaye ukaweza kushuhudia makundi yakiweza kupangwa, ratiba ikaweza kutangazwa. Leo hii imeweza kukamilika ile siku ambayo mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho ambako mnyama Simba ameweza kumwalika, hapa nazungumzia ASEC Mimosas, hapa nazungumzia kutoka Ivory Coast, mchezo uliopigwa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki. Wekundu wa Msimbazi wakiendeleza ubabe wakisema kwamba kwa Mkapa atoki mtu kweli kweli, ukiweza kushuhudia mabao 3-1 yakiweza kuwatanguliza wekundu wa Msimbazi kwenye jedwali lile la hatua ya makundi. Unafahamu kwamba makundi lazima kila mmoja aweze kunufaika kwa kupata pointi, na sasa hivi wekundu wa Msimbazi baada ya mchezo huo, sasa mimi nikaamua nikusogezee msimamo wa kundi lao ambako na kusomea kama ilivyo. Unaona bana, kwenye kundi la mnyama Simba, ili ni kundi D, ndio kundi la mwisho kabisa. Unaona bana, yupo Simba, yupo Berkane, yupo UCAGN, yupo ASEC Mimosas ambaye amecheza leo hii na wekundu wa Msimbazi. Kwenye group lao jumla ziko timu 4, unaona bana. Timu ambayo bado hazijacheza hapa nazungumzia Berkane na USGN, bado hawajacheza wenyewe wanacheza hapo majira ya saa 4 usiku, lakini msimamo wa kundi lao liko hivi: Simba anaongoza kwa jumla ya pointi 3 akiwa amecheza mchezo mmoja na huo mchezo mmoja ameshinda, lakini pia ameweza kufunga goli moja, unaona bana. Huku Berkane bado hajacheza na USGN bado naye hajacheza, lakini ASEC Mimosas ndo anashika kundi mtu wa mwisho kabisa, unaona bana, akiwa amepoteza mchezo mmoja akiwa ana faida ya goli moja, unaona bana. Kwa hiyo kuna huu mchezo wa Berkane dhidi ya USGN ndio tatafsiri zaidi kwamba Simba ataendelea kuongoza au kama atakuwa ni miongoni mwa Berkane na USGN, kwa sababu Simba na idadi kubwa ya magoli ambayo ameweza kuyapata na mabao 3. Kwa hiyo mchezo ambao unaofuata wa kundi hili D hapo saa 4 usiku, kama ukiweza kuwa na magoli zaidi ya 3, timu yote ambayo itaweza kufunga zaidi ya magoli 3 basi ndio ataweza kuongoza kundi hili, lakini kama itakuwa ni tofauti ya hivyo, basi mnyama Simba ataendelea kuweza kuliongoza kundi hili mpaka pale mchezo utakaofuata. Unaona bana, hii ndiyo takwimu ya mchezo huu na kwenye hatua ya kundi lao la mnyama Simba. Weka maoni yako kwenye upande wa comment, pia usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Winner Media.